Polisi wamemtia mbaroni mtu mmoja kuhusiana na ajali ya barabarani iliyosababisha vifo vya watu watatu mjini Kisumu baada ya dereva wa gari husika anayedaiwa kuwa mlevi kushindwa kulidhibiti gari la kampuni ya Kibos wakiwa njiani kwenda nyumbani baada ya kuburudika katika klabu moja mjini humo. Inadaiwa dereva huyo na abiria wake walikuwa wametoka kwenye baa moja nyakati za kafyu na walikuwa wanaelekea nyumbani usiku walipogonga bodaboda na kuua watu watatu. Haya yanajiri wakati Wizara ya Afya imeelezea kero kwamba baadhi ya mikahawa imegeuzwa kuwa baa na inafanya biashara hiyo kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Seth Olale anaendeleza hoja hiyo katika taarifa maalum ya Baa Balaa.
Familia za marehemu Meshak Ouma Owuor mwenye umri wa miaka 37, George Oudi wa umri wa miaka 28 na Martin Bono mwenye umri wa miaka 25 zinawataka polisi kuchukua hatua kali dhidi ya dereva wa kampuni ya sukari ya Kibos ambaye aliwagonga na kuwaua jamaa hao waliokuwa kwenye pikipiki Jumamosi usiku katika barabara kutoka Kondele kuelekea kampuni ya sukari ya Kibos mjini Kisumu. Inadaiwa dereva huyo ambaye alikuwa anaendesha kwa kasi alikuwa katika baa hii ya Nyanza Bar wakati wa kafyu alipowagonga watatu hao. Kulingana na ripoti ya polisi katika kituo cha Kondele, mashahidi walidai dereva alikuwa mwanawe mmiliki wa kampuni ya sukari ya Kibos na aliendelea na safari baada ya ajali na kwenda hadi katika kiwanda cha kampuni hiyo kuliegesha gari.
If there is an accident, yes, why is the vehicle going to the owners before going to report to the police station?
Na muhindi mwenye ameleta, ambao wameleta kwa police station, sio ule aliua hao watu. Mwenye aliua watu ni kijana wa Raju, ambayo sijui jina lake mzuri, lakini kijana wa Raju. Sasa wameleta muhindi Bonoka ambao wameweka kwa cell saa hii. Kuanzia tarehe 18 hadi leo ndiye ameletwa hapa na Probox.
Tumeweza kubaini kwamba mmiliki wa gari hili aina ya Nissan Patrol lenye usajili wa nambari KCV 55J ni benki ya NIC pamoja na Robinson ambaye pia hujulikana kama Jim Joe na ambaye ni mmiliki wa kampuni ya usalama ya Robinson Security. Aidha, kuna hofu katika familia za wahusiriwa kwamba huenda dereva aliyehusika kwenye ajali hiyo pamoja na mwenzake aliyekuwa abiria wake wakaondoka nchini wakati wowote. Kisa hicho ambacho kinahusishwa na kufunguliwa kwa baa ya Nyanza jijini Kisumu kinajiri siku moja baada ya NTV kuangazia jinsi baadhi ya baa zinaendelea kufunguliwa kinyume na agizo la rais na Wizara ya Afya. Hatua ya kufunga baa ni sehemu ya mikakati ya kuzuia usambazaji wa virusi vya korona. Hii leo Wizara ya Afya inalaumu mikahawa kwa kutumika kama baa, huku ikiona kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Anyone who is serving a beer in a sitting arrangement is contravening the presidential directive. So only stern action can be taken against such. And the ministry, with the conjunction with other relevant authorities, are working on this. And as the CS said, some may have to be closed, but not just closed. I think there is a legal notice in the process. And punitive action will be taken against it, not just closing the restaurants.
Seth Olale, NTV.